Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa kaka yangu Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa, Ndugu Leodegar Tenga, mjumbe na pia mjumbe wa kamati ya watendaji ya CAF, mjumbe wa kamati ya watendaji wa CAF wa heshima mzee wetu Said Hamad El Maamry, Rais wa heshima wa TFF Mzee Mwinyi Ndolanga, makamu wa rais wa TFF, katibu mkuu wa TFF, makamu wa rais wa TFF ndugu Asman Nyamlani, katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Boniface Wambura, Bwana Ian Ferraro, afisa mtendaji mkuu wa Vodacom, Tido Mhando, afisa mtendaji mkuu wa Azam TV, Bwana Cosmas Kimario, mkurugenzi mtendaji benki ya KCB Tanzania, wawakilishi wa klabu zote za Vodacom msimu wa 2017-2018, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ninayo furaha kubwa katika hafla hii kubwa ambayo ndio kilele cha hitimisho la msimu wa ligi katika msimu huu wa 2017-2018. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wadhamini wakuu wa ligi kuu, kampuni ya Vodacom Tanzania, kwa kudhamini ligi yetu kwa misimu zaidi ya 10 sasa na kuwa sehemu ya ustawi wa mpira wa miguu na ligi yenyewe ambayo ni sehemu muhimu pia katika ustawi wa timu zetu za taifa. Pia niwashukuru Azam TV pamoja na KCB kwa kuwa wadhamini wetu pia. Ligi ya msimu wa mwaka 2017-18 ambao msimu wake ulifunguliwa mwezi Agosti mwaka 2017 na leo kufikia tamati yake imekuwa ni ligi yenye ushindani na nimeridhika kwa namna ambayo imesimamiwa na kuendeshwa na chombo chetu cha bodi ya ligi. Ligi ya msimu huu ambayo ilikuwa na timu 16 na huu ndio msimu wake wa mwisho kuwa na idadi hiyo ya timu, kwa sababu kuanzia msimu ujao timu zitakuwa 20. Kwa maana hiyo msimu huu wa 2017-18 zilishuka timu 2 kwenda daraja la kwanza na pia kupanda timu 6 ili kukamilisha idadi ya timu 20. Leo tupo kwenye tukio kubwa la kuhitimisha msimu huu, tukio la kutoa tuzo kwa wale ambao wamefanya vizuri kwa msimu wa ligi kuu wa Vodacom Tanzania Bara. Msingi wa tuzo hizi ambazo mwenyekiti wa kamati ya tuzo ameueleza, zimekuwa zikitolewa kila mwisho wa msimu, zimelenga katika kufanya tuwe na ligi yenye ushindani na iliyo bora. Unapotoa tuzo kama hizi, inasaidia kumfanya kila mmoja anayeshiriki katika ligi hii kutaka kufanya vizuri ili aweze kuwa mshindi wa tuzo, jambo ambalo linasaidia kuboresha kiwango cha wachezaji, waamuzi, makocha ambao wakati wote wanakuwa kwenye ushindani ambao wanasaidia kuwa sehemu ya kuboresha ligi hii. Ni matarajio yangu kuwa tuzo hizi zitakuwa chachu za kufanya vizuri kwa kila mmoja. Msimu ujao ambao unatarajiwa kuwa na timu 20 katika ligi kuu, ni matarajio yangu makubwa kuwa tutakuwa na ligi iliyo bora zaidi yenye ushindani mkubwa. Wenzetu wa bodi ya ligi ambao ndio wenye jukumu la kusimamia na kuendesha ligi, naamini wataziangalia changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika msimu huu kwa kushirikiana na TFF kuhakikisha katika ligi kuu msimu ujao 2018-19 changamoto hizo zinapungua ama kuondoka kabisa. Mwisho ni washukuru wadau mbalimbali ambao wamekuwa sehemu ya ligi yetu, ikiwemo mashabiki ambao wamekuwa wakijitokeza kushuhudia mechi mbalimbali. Pia naomba nivishukuru vyombo vya habari ambavyo vimekuwa sehemu muhimu ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na naahidi kuendelea kushirikiana nao pamoja na wadau wengine. Asanteni sana.
Pia nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha mgeni rasmi ili uweze kutuzindulia shughuli yetu hii ya leo ya tuzo za Ligi Kuu ya Vodacom msimu wa 2017/18. Karibu mheshimiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.